E bwana, kuna interview ambayo moja kati ya watu maarufu ambaye anafahamika kwa jina la Chief Goodlove ameonekana akiwa anazungumza, na katika interview hiyo amesema kwamba huenda labda yeye ndiye Yesu mwenyewe, lakini hajajua bado. Yaani amesema hivyo kwamba huenda yeye ndiye Yesu, lakini bado yeye mwenyewe hajajijua. Yaani kwamba ndo amerudi. Yaani yeye huenda ndiyo Yesu amerudi, lakini bado hajajijua. So ni kitu ambacho kiukweli kimewaacha watu wengi sana mdomo wazi, lakini pia vile vile na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Ustaz Juma na Musoma kuhusiana na issue ya mambo ya imani, mambo ya kidini. E bwana, hii imekuwa ni nadra sana kumwona Ustaz Juma na Musoma akiwa anazungumza kuhusiana na vitu kama hivi, japokuwa jina lake linajieleza kwamba yeye ni Ustaz. Kwa hiyo watu wengi sana unaweza ukisikia tu ile jina kwa mara ya kwanza, kama ufahamu vitu ambavyo huaga anavizungumza mara kwa mara Ustaz Juma na Musoma mtandaoni, basi unaweza ukahisi kwamba kama kutokana na jina tu la Ustaz Juma, basi moja kwa moja utakuwa unaelewa kwamba huyu ni mtu ambaye atakuwa anazungumzia mambo ya dini, lakini haijawaga hivyo kwa muda mrefu. Ni kwamba Ustaz Juma huaga anazungumza kuhusiana na issue za entertainment industry, hususan mambo upande wa mziki na wasanii wa Bongo Flava, kwa sababu hata hapo zamani alipata umaarufu kutokana na kuwa manage baadhi ya wasanii wa mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo basi moja kwa moja ni kwamba Ustaz Juma mpaka alivyokuja kupata tena umaarufu au kutrend tena kwa mara nyingine hapa town ni kutokana na issue ya yeye kuzungumzia mambo ya mziki hapa Tanzania. So kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana ni kwamba amesimama upande wa jina lake jinsi lilivyo akiwa kama ustazi, basi amezungumza kuhusiana na mambo ya dini ya Kiislamu, na kikubwa zaidi ambacho amekizungumza Ustaz Juma ni kama vile hajapendezwa au amekuwa hapendezwi na jambo ambalo limekuwa likionekana kwa wingi sana sasa hivi huko mitandaoni kuhusiana na issue ya kwamba tumeona wazi kabisa kwamba sasa hivi kwenye upande wa dini ya Kikristo bwana, watu wengi sana wamekuwa wakijitokeza wakijiita manabii, wakijiita mitume, wakijiita kwamba wao ni watoto wametumwa na Mwenyezi Mungu, wapo kwenye hii dunia kwa ajili ya kutenda matendo ya kimitume, kusaidia watu na vitu vingine kama hivyo, mixa kufanya miujiza, jambo ambalo limekuwa likionekana kwenye upande wa dini ya Kikristo, lakini kwenye upande wa dini ya Kiislamu ni kitu ambacho huwa hakionekanagi mara kwa mara. Hakuna Muislamu yoyote yule ambaye ameshawahi kusimama akasema kwamba yeye ni nabii au mtume kivyo vyote vile. Umeona bwana, eh? Lakini kwenye upande wa dini ya Kikristo bwana, manabii wamekuwa ni wengi na mitume ni wengi. So ni issue ambayo wadau bwana Ustaz Juma ameamua kuizungumzia hiyo ni issue kiundani zaidi, na kiukweli ni moja kati ya vitu ambavyo vimegusa hisia za watu wengi sana, na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na yeye Ustaz Juma kulizungumzia swala hilo kulingana na uelewa ambao yuko nao kwenye upande wa kidini. So moja kwa moja bwana, bila kupoteza time, hapa kuna video ambayo inamuonyesha Ustaz Juma akiwa amevaa kanzu na kilemba, huko akiwa ameshika vitabu vya dini ya Kiislamu akiwa anazungumzia swala hilo kiundani zaidi. Hebu msikilize kwanza, then nikuelekeze kilichotokea baada ya hii video kusambaa mitandaoni na maoni ya wadau mbalimbali yalivyojitokeza.
Yetu ya Kiislamu. Dini yetu ya Kiislamu ina nidhamu na heshima. Umkuti Muislamu akajiita yeye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama Muislamu yeyote akajiita mimi ni mtume au mimi ni nabii, lakini wenzetu hao wa upande wa kushoto utajikuta wao wanajiita manabii kila kukicha kwamba mimi nabii fulani, mimi nabii fulani, si mtume fulani, mitume majina ndio yamekuwa ni majina yao. Mpaka kuna mwingine hivi hivi karibuni kijitoto kijinga kijinga tu eti anajiita Yesu, eti mimi Yesu. Yaani huyo Yesu mnaamua kwa kumchezea sana eh? Kwa sababu mmeshajua dini yenu si dini ya haki, basi mwamchezea sana Yesu. Mngekuwa mwajua kweli kabisa hiyo ni dini ya haki, msingekuwa mwachezea mitume. Mbona si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atumchezee? Mbona hakuna mmoja katika sisi anayejiita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au akajiita mimi ni mtume au nabii au sisi au manabii hatuwajui? Sisi mitume hatuwajui, hatukuwasoma, hatumjui hata mmoja. Nyinyi tu ndio mwajua. Hebu muheshimuni mitume bwana, waheshimuni mitume. Na hata huyo Isa bin Maryam kama ndio Yesu, huyo mnasema Yesu ndio Isa bin Maryam, pia mumuheshimu. Ikiwa Yesu na Isa bin Maryam ni tofauti, muendeleeni kumchezea Yesu, lakini Isa msimchezee hata siku moja.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Ustaz Juma na Musoma. Labda kama ulikuwa ufahamu, kama nilivyoeleza hapo awali kwamba hii imejitokeza mara tu baada ya Ustaz Juma na Musoma kuona video ambayo imetrend sana mitandaoni ikiwa inamuonyesha moja kati ya wadau maarufu sana wa mitandao ya kijamii. Huyu ni influencer ambaye anafahamika kwa jina la Chief Goodlove. Ni kwamba yeye bwana alizungumza, kuna interview ambayo ameifanya hivi karibuni, akaelezea kwamba huenda yeye ni Yesu na yeye mwenyewe bado hajajijua. Umeona eh? Chief Goodlove bwana amesikika akizungumza hivyo, kitu ambacho kikafanya watu wengi sana wakawa wamebaki mdomo wazi kwamba imekuwaje tena huyu jamaa anazungumza vitu kama hivi? Ni kwamba yuko sahihi kweli, ameamua kukufuru, alikuwa anatania, yuko serious au vipi? Ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na hiyo situation baada ya Chief Goodlove kuonekana akiwa anazungumza vitu kama hivyo kwamba huenda yeye ndiye Yesu na yeye mwenyewe bado hajalijua hilo. Umeona bwana? Yeah, so ni kitu ambacho kiukweli kimewagusa watu wengi sana. Yaani ni moja kati ya vitu ambavyo vimewagusa watu wengi sana. Lakini pia ukiachana na hiyo, kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Ostaz Juma na Musoma kwa hayo aliyoyasema. Kuna mtu hapa anaitwa Isaka 3906 anasema kwamba bwana, nilikuwa na kukubali sana ila sasa umeanza kunivuruga. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Frank Katona anasema kwamba bwana, huku sasa ndiyo chaguo sahihi, sio kupiga kelele kuhusiana na watoto wadogo waliokuzidi pesa mpaka unachanganyikiwa. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Ustaz Juma na Musoma upande huu wa kidini, mambo haya ya kidini ndipo sehemu ambayo yeye inamfaa zaidi na sio kule kwenye mambo ya burudani, mambo ya mziki na kuanza kujibizana na watoto waliomzidi maisha. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana Ustaz Juma na Musoma, jamaa huyu ana vituko. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kiukweli umeokoka maana umependeza mashallah. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja amemtagi Chief Goodlove, huyu ni Javu Hussein amekuja hapa amemtagi Chief Goodlove, ameandika kwamba Chief Goodlove njoo huku usikie ujumbe wako. Kwa mtu hapa anaitwa Nengaloshe amesema kwamba bwana mzee Ostaz Juma, ifike muda uheshimu dini ya watu kaka. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, hiyo ni kweli kabisa ulichokisema uko sahihi. Kuna mtu hapa amekuja amecomment pia ameandika kwamba Ostaz Juma ninayemjua mimi ndio huyu sasa. Umeona eh? Kwa mtu hapa anaitwa Mustafa Juma Kuziwa anasema kwamba bwana, hayo mambo ndio ya kukingia kifua sasa, sio shobo zako kwa Diamond hazifai. Umeona eh? Kwa kuna watu hapa wamekuja amemwambia kwamba Ustaz Juma hivi vitu anavyovizungumza kuhusiana na mambo ya kidini ndivyo vitu vya kuvikingia kifua na sio shobo kwa Diamond. Kwa msababu bwana hayo mambo okay. Haya, kwa sababu mashallah umependeza sana na ujumbe umefika, Allah atakulipa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba sasa kaka hizi ni fujo. Kwa sababu bwana hebu nenda zako mbele huko. Kuna mtu amesema kwamba bwana hapo umeanza kuwa na akili sasa, sio kila siku kugombana na Diamond, we zombi. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza baada ya Ustaz Juma kuyazungumza hayo aliyoyazungumza, hususan baada ya klipu ya Chief Goodlove kusambaa mitandaoni akiwa anasema kwamba huenda yeye ndo Yesu na yeye mwenyewe bado hajui. Yeah, so ukiwa kama mdau na wewe pia una maoni gani, weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kule play kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.